Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly like, share, comment and subscribe. Hit that notification button so that every time I upload a new video, you'll get notified. And today we are going to discuss about none other than Ndindi Nyoro. I hope you enjoy this video.
Kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya.
On the 17th of August 2026, Ndindi Nyoro officially announced his exit from the UDA party to the People's Party of Kenya as an opposition.
Kwa sababu hivi hata naona hata wenye wheelbarrow wenyewe wataitoka waiwache. Jambo la tatu ndio tuendelee vizuri. The third thing, I am glad that the membership of the People's Party of Kenya wamenipea nafasi na wakanieleza tukifanya mambo ambayo tunafanya kwenda mbele, wameniuliza kwa sasa tuongoze hiyo maneno. We have today joined the opposition. The other point I want to request the Kenyan people. Tunasikizana? Mkiangalia viongozi wale watapeleka Kenya mbele from next year, I also ask humbly the people of Kenya, muangalie pia People's Party. Pia wao wako na viongozi wanaweza shikana mkono na wengine na tukomboe Kenya August of next year.
In his speech, he stated that this decision was not just a sudden decision that he made, but he had first consulted with the following politician. He mentioned Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Martha Karua, and James Orengo.
I also want to say this. I have taken time to consult almost all the opposition leaders. I have sat down with Peter Munya. I have sat down with Honorable Martha Karua. I have sat down with Honorable James Orengo. My brother Sifuna is my brother. I have sat down with Honorable His Excellency Rigathi Gachagua. I have sat down with Honorable Kalonzo Musyoka. I have consulted even many others I could have forgotten. In fact, I want to confirm to you, I have had almost a year-long consultation with most of them, including almost for a whole year, Honorable Dr. Fred Matiang'i.
Ndindi Nyoro is not just another member of parliament. He has been a prominent member of the Kenya Kwanza administration and has a political base in Mount Kenya. In his speech, he expressed his dissatisfaction with the UDA and the government, what he sees as a departure from the agenda that had brought them together.
I'll be going across Kenya to many areas. Haswa mimi nitaenda Uasin Gishu County, na nitaenda Nandi County, nitaenda Bomet County, nitaenda Elgeyo Marakwet, nitaenda Kericho. Mnanitazama nyinyi wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, mimi ni kijana yenu. Mnajua kazi nilifanya tukisaidia hata rais mwenye amekalia kiti, na mkaniambia mimi ni kijana yenu. Nitakuja kuwaeleza kwa nini after tumefanya hiyo kazi yote, kwa nini tunaenda kidogo tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua anarushwa nje, tunaendelea kidogo Ndindi Nyoro nje, tunaenda kiasi Mheshimiwa Mohamed wa kule Pwani. Hayo mambo yote nitakuja kuwaeleza, kwa sababu tukifanya hii jambo lazima tusikizane, na nataka niwaeleze kwa kinagaubaga.
Do you think that Ndindi Nyoro can actually change Ruto politically, or it's just another politician changing political parties? Or are we about to experience a major political shift? Thank you guys for watching my video. Let's meet in the next video, and bye.